Ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali kupitia Uhondo Online TV. Ripoti kutoka mkoani Dar es Salaam. Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imeahirisha kutoa uamuzi wa maombi ya Mdee na wenzake 18 ya kutaka kufungua kesi kupinga kufukuzwa Chadema hadi Julai 8 mwaka 2022. Ahirisho hilo ni kufuatia msajili wa Mahakama Kuu Elimo Masawe kueleza kuwa uamuzi bado haujakamilika, ambapo uamuzi huo ulipaswa kutolewa leo Julai 6 mwaka 2022. Wabunge hao 19 wa viti maalum waliwasilisha sababu 5 za kuomba kufungua kesi mahakamani hapo mbele ya Jaji Mustafa Ismail wakiongozwa na wakili Ipilinga Panya, ambapo wametaja baadhi ya sababu hizo ikiwemo waleta maombi kuwa na maslahi katika kesi hiyo. Wakili Panya alidai Mdee na wenzake wana maslahi na kesi hiyo kwa kuwa wameathirika na maamuzi ya mjibu maombi namba 1 ambao ni Baraza la Wadhamini la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kufuatia uamuzi wa baraza lake kuu kuwafukuza wanachama bila kufuata utaratibu. Alidai wabunge hao waliteuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kwa udhamini wa Chadema, huku wakiomba mahakama hiyo ikubali ombi la Mdee na wenzake kufungua kesi ya kupinga kufukuzwa Chadema kwa kuwa maombi yao yamewasilishwa mahakamani ndani ya muda kisheria. Naye wakili Aliko Mwamanenge alitaja sababu nyingine za kina Mdee kuomba maombi yao yakubaliwe kuwa kesi hiyo sio ya kubishaniwa. Wakili Mwamanenge amedai kuwa kuna baadhi ya hoja katika maombi hayo hayajapingwa na upande wa wajibu maombi, ikiwemo kamati kuu ya Chadema kutoa uamuzi wa upande mmoja kwani kina Mdee hawakusikilizwa. Wakili huyo wa kina Mdee alidai wajumbe wa kamati kuu ya Chadema walitoa uamuzi wa kuwafukuza wanachama wa bunge tarehe 26 Novemba mwaka 2020. Ndio hao walioshiriki katika kikao cha baraza kuu kilichotupilia mbali rufaa zao za kupinga kuvuliwa wanachama. Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali. Tufuatilie kupitia website yetu www.uhondomedia.com kwa taarifa mbalimbali.